Unaangalia Juu Media.
Mashehe tunatakiwa tuhakikishe tunatoa hutuba za Ijumaa maaluma kwa kuelimisha wananchi juu ya masuala mazima ya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Tujipe, msikate tamaa, fanyeni kazi na nawaahidi nitawaunga mkono kwa 100%. Popote mtakapokwenda kufanya kazi mkapata mkwamo, naomba mnipe taarifa. Hili ni la kwetu sote na kila mmoja ni mdau wa kuhakikisha tunatokomeza kwa pamoja. Serikali inatekeleza wajibu wake, mashirikiano ni madogo. Tumekuwa tukiona NGO zinasimama, lakini mashirikiano tunayowapa ni madogo. Tujifunge kibwebwe, tusimame, tushirikiane, tushikamane kukomesha suala la udhalilishaji, na hili linawezekana. Tutimize wajibu wetu. Tumekula hati ya kiapo kwamba tutakuwa waaminifu na waadilifu. Ni waahidi tutafanya wajibu wetu kama tulivyoelekezwa. Hatutomwachia mtu na hatutomwonea mtu wala hatutomdhalilisha mtu. Hakikisha kwamba wanatengwa na suala la udhalilishaji, ni haki ya kulindwa. Wanafunzi, mna tabia mbaya. Tabia hii ya kushawishiana katika mambo ambayo hayaleti taathira nzuri kwenu. Akiharibika mmoja isionekane wameharibika wote. Sasa na nyinyi kama kuna watu kidogo ambao ni wanafunzi wenzenu, mila na desturi na silka zao sio nzuri, mwambieni walimu. Ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu kusikia kwamba mtoto kabakwa na mwalimu. Tunakuwa tunasema mara nyingi ndio sadaka tujaria yetu tutakapoondoka hapa duniani, lakini kama sadaka tujaria hatukuitengeneza kweli itakuja kutusaidia tukifika huko akhera? Watatusomea kul huwallahu tatu tatu hao, eh? Watatusomea dua hao? Ni kwa sababu sisi wenyewe tuliwadharau, na wao watafanya nini? Watamaliza. Hata hawa watoto wetu yatima tuwalee, tukae nao. Mtume alikaa na ami yake ambaye tunamjua kwamba ami yake alikuwa ni nani. Dini zao hawakulingana, lakini alilelewa kwao. Unapomuondosha mtu akawa mbali na mzazi, anajenga chuki, kwa sababu mzazi humuoni mtoto wako na huyajui mazingira ambayo analelewa mtoto wako. Kama kule anadhalilishwa, ukirudi wewe atakuwa na imani na wewe. Tukae tuone na watoto wetu, akina mama, tusiambiwe tu kuna mtu anataka kulea mtoto. Kule mazila ambayo wanayafanya ni makubwa. Watoto wa kiume wanaambiwa watakwenda kuuza maduka, watoto wao wanawasomesha, akimaliza wanamwambia ni mwizi, anarudi hapa hana kitu na skuli katoroka. Tunatarajia tunamweka katika maisha gani? Ukatili tunauanza sisi wazazi, tunauanza sisi walezi, tunauanza sisi wasimamizi wa watoto. Niwaombe sana, tujitahidini. Kudra ya Mwenyezi Mungu alishatupa, kutupa fahamu, kutupa akili. Sasa kila mmoja asimamie, kila mmoja afanye nini? Asimamie wajibu wake. Mashehe, muendelee kuombea dua, kuiombea nchi, kuombea wilaya, kuombea mkoa na kuombea viongozi mbalimbali, ndugu zangu. Na msiache kuombea viongozi dua, kwa sababu anapowapa nguvu za kufanya haki, basi inakuwa ni jambo la busara. Tusiwalani tu viongozi tukasema kiongozi gani huyu? Mwenyezi Mungu alishaweka kwamba huyu aongoze, huyu aongozwe. Na yeye ndiye aliyetoa aya ya kusema kwamba waatiu llaha waatiu rasula wa uli amri minkum. Tuna viongozi mbalimbali, Mungu na nyinyi awalipe heri zaidi. Lakini kwa upande mwingine niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, masheha, viongozi wa dini pamoja na wanafunzi wetu wapendwa. Na kwa wale ambao sijawataja muone kwamba nawashukuru nyote nyote nyote, nawapenda sana na hongereni sana.
علينا انك انت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين نعمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.